Hili ni agizo. Hili ni agizo. Kabla Yesu hajafa, alifanya kwanza hiki kielelezo, halafu akafa, akafufuka, akapaa na sasa anatuombea. Kilichomfanya Yesu aje hapa duniani ni kile tunachokifanya kila siku, dhambi. Na wewe ile ya kwako unaijua, unajifahamu mwenyewe, hakuna haja ya mtu yoyote kukukumbusha. Ningependa kabla hatujasoma neno la Mungu nikupe dakika moja utafakari zile dhambi zako zote unazozijua, nyingi umeziacha, tena zingine wala siku hizi hazikusumbui, lakini kuna dhambi moja au mbili umepambana nazo mno, unashindana nazo sana, umeomba mara nyingi, na wakati mwingine si ajabu hata ulifunga na kufunga ili hiyo dhambi uiache, lakini kila ukisema umeiacha, mara umejikuta tena umerudia. Sio kwa sababu unataka kuirudia, lakini unajikuta tu umeirudia. Na wakati mwingine moyo unakuuma sana kwamba kwa nini tena nimelirudia kosa hili, na unamuomba Mungu akusamehe. Nikuhakikishie Mungu anakusamehe, lakini baada ya muda tena unajikuta umefanya nini? Umeikosa. Itafakari hiyo dhambi, ikumbuke, ije mawazoni mwako muda huu. Lakini kuna mwingine ana udhaifu mwilini, anaumwa, ana ugonjwa umemsumbua, amekunywa dawa, amerudia dawa, ameambiwa dawa mpya, lakini ugonjwa hauishi. Umepewa mpaka rufaa, lakini hujapona. Weka mawazoni hilo tatizo. Lakini kuna mwingine ana jambo linamsumbua, yaani anapata tu usumbufu, lakini hajui chanzo cha usumbufu wake ni nini. Yaani hajui, lakini anasumbuka, anateseka, anapata tabu, anaumia, wakati mwingine mpaka analia, anatamani hali anayopitia iishe, lakini hajui afanyeje. Weka hiyo mawazoni mwako muda huu. Kuna mtu yuko hapa, ana mtoto, ana mzazi, ana ndugu, ana rafiki, ana jamaa, anajua changamoto yake, labda naye ni dhambi au ni udhaifu wa kimwili au ni jambo anajua linamtesa, anataka afunguliwe. Mambo mengi yamefanyika kwake ili mtu huyo afunguliwe, lakini bado hajafunguliwa. Muweke moyoni huyo mtu wakati huu.
Nataka nikupe dakika moja ya kutafakari hayo yote. Kuna mtu amezoea kila meza ya Bwana anakula, kila meza ya Bwana anakula, kila meza ya Bwana yupo, lakini haoni mabadiliko, haoni. Alivyokula meza ya kwanza ndivyo alivyokula robo ya pili, ndivyo alivyokula robo ya tatu, inawezekana ndivyo atakavyokula leo. Haoni badiliko, yaani yeye ni yule yule alivyokuwa ndivyo alivyo, lakini anajijua alivyo si sawa sawa. Weka jina lako moyoni. Kuna mtu amefungwa na nguvu za giza. Labda kuna mtu anamloga, labda kuna mtu anamchawia, labda kuna mtu anampeleka kwa waganga, labda kuna mtu anafanya ushirikina, labda kuna mtu anamtafutia mabaya, labda huko kwao kuna matambiko, labda kuna mizimu, kuna nguvu za giza na unajua, lakini hujui ujitoeje hapo. Weka jina lako moyoni. Tunatamani hii meza ya Bwana iwaache watu huru leo. Yesu atende muujiza kanisa la Nyamanoro, tubadilishwe mioyo, tusibadilishwe miili, tubadilishwe mioyo. Kwa dakika moja, inamisha kichwa chako, ujiombee katika haya niliyoyataja, na kama liko ambalo linakupa shida lakini sikuweza kulikumbuka kulitaja, wewe liombee kwa dakika moja na Mungu atakusikia. Tuombe. Nitasoma mistari michache ya kwanza. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Damu ipi? Damu gani? Damu ya nani? Kwa ajili gani? Wangapi mnakifahamu hiki kielelezo? Ukiangalia hapa unaona kama nini? Unaweza kusema ukiangalia hapa unaona kama nini? Kinakufanania na nini? Halo?
Yes.
Ukiangalia hii inakufanania na nini?
Meza.
Mzee Odongo.
No.
Inakufanania na nini? Jinsi ilivyo, ilivyopangwa, ilivyotandikwa. Inakufanania na nini?
Fanania na kumbukumbu ambayo tunataka sasa hivi kufanya kwa ajili maisha yetu ya kiroho kama jinsi Kristo alivyotuagiza tutende.
Na inakufanania na kitu gani hii ilivyokaa hiki? Sema kwa sauti, unaogopa nini? Haujatenda dhambi. Inafanana na nini?
Meza.
Jeneza. Uongo kweli? Inafanana na nini? Jeneza. Na wengine mtaondoka hapa, mtaikimbia hii meza kwa sababu mnaogopa waliokufa. Mnaogopa maiti. Kwa hiyo mtakimbia. Tukimaliza tu hapa tukienda kunawishana miguu mtaondoka kwa sababu mnaogopa nini? Maiti. Lakini hili ni jeneza.
Wangapi wamewahi kufika hospitali wakati mtu amekufa tu, na sasa manesi, sogeni sogeni sogeni, alafu mkasogea, yule mtu aliyekufa wanamweka macho vizuri, alafu wanamfunika gubigubi, si ndio? Uongo kweli? Nyinyi hapa mnaona mkate?
Na tuone.
Mnauona? Nyinyi hapa mnaona divai? Lakini si vimo humu? Vimefunikwa nini? Gubigubi. Yesu akasema, mimi ndimi mkate ushukao kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Halafu akasema damu yake ndiyo nini? Kunyweni hii ndiyo nini? Ndiyo damu yangu. Kwa hiyo hapa mwili wa Yesu umelala kwenye hiki kitu kinachofanana na jeneza. Mwili wa Yesu umelala hapa. Huu mwili, kuna mkate ndio mwili, na kuna divai ndio nini? Ndio damu. Ndio maana imefunikwa hivi. Wale wote wanaodhani mwili wa Yesu hautoshi kuwaokoa na damu ya Yesu haitoshi kuwatakasa, wanakimbiaga huu msiba. Wale watu wanaojua dhambi zangu ni nyingi, dhambi zangu ni ngumu, najaribu nashindwa, lakini kuna amekufa ili niweze, hawakimbiagi huu msiba, kwa sababu anajua yeye kwa nguvu zake na bidii zake hawezi kuacha kile kinamsumbua, ila akishiriki mwili na damu ya Kristo anapata nguvu, na vile vilikuwa vimemshinda vitawezekana tu, maana sasa sio yeye ila ni Kristo anayeishi ndani yake. Kuna mtu anasumbuliwa na maradhi, anasema nimekunywa dawa nimechoka, nimeenda hospitali nimechoka. Yesu, nakunywa meza ya Bwana ya leo kwa ajili ya ugonjwa wangu. Ninaomba nitakaposhiriki hii meza, nguvu yako ya uponyaji ifanye kazi ndani yangu, nipone. Na kuambia huyo mtu atapokea. Kila atakaye kunywa kwa moyo wa dhati, kwa imani, Mungu atakupa utakachompa. Ukiamini anaweza kukusamehe hiyo dhambi inayokusumbua na akupe nguvu usirudie tena leo. Ukiamini anaweza kuponya na wewe unaenda kwake ili akuponye leo. Ukiamini anaweza kukupa, na watu wote tumeshindwa kukupa kile unachotaka kupata, ukikiomba kwa imani wakati unashiriki hii meza ya leo, Mungu atakupa. Tumesikia visa vingi na hadithi nyingi za watu wanaotendewa na Mungu kutoka mbali. Tunataka tuanze kusikia kutoka hapa tulipo. Mungu wetu ndiye Mungu wao.
Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na nini? Na mizigo, na mimi nitafanya nini? Nitawapumzisha. Hakusema atakupumzisha kiroho tu. Hakusema atakupumzisha kimwili tu. Hakusema atakupumzisha kiuchumi tu. Hakusema atakupumzisha kimahusiano tu. Amesema nitakupumzisha katika ujumla wake wote. Kama kwenye familia yenu kuna mafarakano, wazazi na watoto hamuelewani, watoto kwa watoto hawaelewani, ndugu hamuelewani, leo nenda kwenye hii meza ya Bwana, mwambie Yesu, tumechoka kukaa katika hali ya mafarakano. Ninatumia meza ya Bwana leo uwe mwanzo wa mapatano katika nyumba yetu, na atawapa. Wanakwaya, naomba mje hapa. Kuna wimbo mmeimba jana msibani, naomba muimbe ule wimbo hapa. Tumesema hapa umelala mwili wa Kristo, na wale watakaokula na kuunywa leo, hiyo damu itakuwa ishara kwenu katika hizo nyumba mnazokaa. Halo?
Yes.
Hiyo damu itakuwa ishara kwenu katika hizo nyumba mnazokaa. Halo?
Yes.
Narudia tena, hii damu itakuwa ishara kwenu katika hizo nyumba mnazokaa.
Amen.
Neno la Mungu limesema, mimi ninakariri tu. Hiyo damu. Wao wana wa Israeli walipona kwa damu ya mbuzi na kondoo. Walichinja mbuzi na kondoo, wakapaka kwenye miimo ya nyumba zao, kwenye milango, malaika wa kifo akapita juu. Wazaliwa wao wa kwanza hawakufa. Sisi tunayo ile halisi ya Kristo. Kama katika damu ya mbuzi na kondoo malaika aliwaacha hai, katika damu ya mwana kondoo tutatendewa na kuzidi. Wanakwaya wakimaliza kuimba, wanaume wote tutaenda kunawa, wanawake wote watabaki kunawa miguu. Kuna wale wako darasa la ubatizo, kuna wale ambao hawajabatizwa. Kaeni muone kinachofanyika. Msipende tu kuwahi nyumbani, mna vitu vingi vya kujifunza. Mkae muone, ulizeni kwa nini mnanawishana miguu. Kama una mtu una kasoro naye, anza kumalizana naye. Mkimalizana, kumbatianeni, shikaneni mikono, nendeni mnawishane miguu. Sameheni kama mnavyosamehewa. Kila mtu na mhesabu ndugu yake kuwa bora kuliko yeye. Mungu atubariki. Kwaya, karibuni.
Amina.
Gani wamtumaini Mungu pale mambo yako na mipango yako iharibikapo? Maisha magumu, kuachwa na wenzi maishani. Maisha magumu, kuachwa na wenzi maishani. Majaribu
Imara kwake Bwana,
Mara nyingi shetani hutujia akijaribu na kutikisa imani. Je, wasimamaje pale mambo yako yaharibikapo? Maisha magumu, kuachwa na wenzi maishani. Maisha magumu, kuachwa na wenzi maishani. Majaribu
Tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona tena haja ya kwetu mkarimu. Tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake.
Na kutumaini peke yako ni.
Twae mapenzi yangu nifaza moyo.
Mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Tupige magoti tuombe.
Na upendo wako, kwani umetukirimia tangia maisha yetu yaonekane katika dunia hii iliyojaa dhiki na shida. Tunakushukuru tena katika siku hii ya leo, siku nzuri ambayo umeruhusu tuione na tusherehekee mibaraka yako. Mbele yetu kuna tukio kubwa gumu katika maisha yetu, lakini kupitia Roho Mtakatifu Mungu tunaomba uongozi wako ukawe pamoja nasi. Mbele yetu kuna mkate ambao ni kielelezo cha mwili wako. Mungu wa mbinguni, tunapoenda kushiriki kuumega huu mkate, Mungu tunaomba ukafae na ukae faida katika maisha yetu ya Ukristo. Nakabidhi kanisa lote na viongozi wote tunapoenda kutumia, Mungu uwe pamoja nasi. Tunasema asante tukiomba na kuamini kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.
Mungu mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, tunayo meza mbele yetu na tunatumia divai hii kama kielelezo cha damu yako pale msalabani. Tunapokitumia Yesu, tukapate kukumbuka damu yako ambayo ilimwagika kwa ajili yetu sote wa dhambi. Tunapotumia, tunaomba Yesu utakaso wako ukae pamoja na kila mmoja wetu, tuondolee hata dhambi zetu ambazo tumezitenda katika maisha yetu yote. Neema yako ikadumu kuwa nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Katikati yetu kuna mtu Mungu amemtendea jambo ambalo unasema hili lilikuwa mkono wa Mungu. Kuanzia Januari, hata kama ulishashuhudia hapo katikati, lakini kwa sababu tunafunga mwaka, unasema hili jambo natamani kanisa lijue ya kwamba Mungu alinitendea Wakati wake ndio huu. Tunapoenda kunawa mikono, wakati tukiendelea kuvunjavunja mkate, basi njoo umshuhudie Mungu, walishuhudie kanisa kile Mungu alichokufanyia, na umwambie Mungu asante kwamba ulinifanyia jambo lile, na umshukuru. Kama wapo watu wa namna hiyo, nafasi yao ndio hii. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri toka nimekuwa hapa ni kwa mara ya kwanza kusimama kwa ajili ya kutoa ushuhuda, na ushuhuda wangu unahusu Injili. Katika shughuli zangu nimekuwa nikifanya kazi na vijana tofauti tofauti, kimo Adventista na ambao sio Adventista. Nimekuwa nikifanya kazi na kijana mmoja kwa muda mrefu, takriban kama miaka 3 ama 4 hivi. Wakati tunaona mara ya kwanza alikuwa ni mtu fulani mwenye mitazamo tofauti na masuala ya imani kwa ujumla, sio dhehebu la Kiadventista, ila imani kwa ujumla. Na alikuwa ni mtu ambaye anaamini hasa katika mambo ya kiutamaduni. Lakini namshukuru Mungu, siku hata siku tumekuwa tukiongea habari za Mungu mara moja moja, na kwa sababu katika wote yeye ndio tulikuwa karibu zaidi, kwa hiyo tulikuwa tunapata nafasi ya kuongea mambo mengi. Mwaka jana nilimpatia ile masomo ya Sauti ya Unabii. Kulingana na mazingira aliyokuwa kana ratiba ilivyokuwa, haikuwa rahisi kwamba nimpe somo moja alafu nimsaishi. Tukakubaliana tu kwamba nimpe yale masomo akayafanya, alafu tukutane tuyapitie yote kwa ujumla. Bahati mbaya sehemu alipokuwa anaishi alihama, na ikatokea changamoto ya kwamba aliyafanya yote, lakini kabla hatujakaa na kusaishana yakawa amepoteza yale masomo. Tukaendelea kujijenga siku moja baada ya nyingine, kutiana moyo. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mtazamo ulikuwa unaenda unafanyeje, unabadilika. Mwaka huu mwezi wa 5 nikapata trip ya kwenda kufanya kazi Dar es Salaam. Nikaona mtu ambaye naweza nikaenda naye ni yeye, kwa sababu kule kuna changamoto. Ukifika maeneo ya ugeni lazima uwe na mtu ambaye mkasaidiana naye kwa wakati huo kabla hujapata wenyeji wa huko. Nashukuru tulifika, ilikuwa ni siku ya Jumatano. Tuliondoka Jumanne usiku tukafika Jumatano mchana. Tukafika mahali tulipokuwa tumeandaliwa, tumekaa, lakini hapa nyuma tumeshapita michakato mingi sana ya kuelekezana na kutiana moyo, hasa kumbadilisha mitazamo aliyokuwa nayo ile ya kiutamaduni. Sasa tulipokuwa pale tumekaa, yule bosi wetu tunaona kumfanyia kazi ni askari. Kwa hiyo akatuletea vile vitanda vya gorofa vile. Mimi nikaa nalala chini, yule jamaa wangu akaa analala juu. Jumatano hiyo sasa ni Alhamisi. Kumbuka huyu mtu tumeshughulika naye kidogo kidogo kwa takriban miaka 3. Na sasa tumefika pale, tumelala ile Alhamisi asubuhi, tunapanga jinsi ambavyo tutaanza shughuli yetu na mipango ya kazi. Ni mimi kama kawaida, tukifika tukawa tunaendelea na huduma. Niliamka asubuhi kufanya ibada na nikashangaa tu anaamka asubuhi anasema, leo nimelala, nimeota, natakiwa nianze kusali. Mimi sikuongea jambo lolote, nilikaa tu kimya. Alafu akaongezea na kanisa nalo sali ni Sabato. Hivyo ndivyo Mungu kaniambia. Mimi sikuongea chochote. Basi nikamaliza kufanya ibada asubuhi, asubuhi tukaamka na shughuli kama kawaida. Ikafika Ijumaa, ikafika Jumamosi. Sasa tulipokuwa tukiishi na kanisa ulikuwa ni umbali kama wa mita 70. Nafikiri kama kwa Mazakayo hapo, lakini ilikuwa ni barabarani. Na sasa akaniambia, bwana, mimi nikishaamua kusali saa 12 nitakuwa nimeshafika kanisani. Nikamwambia kanisa lipo karibu, saa 12 utakuta mtu.
Akasema kwamba basi kama hakuna mtu watu watanikuta mimi.
Amina.
Kama wewe utaweza kuamka hiyo asubuhi, nionyeshe kanisa lilipo. Mimi kawaida yangu nikiamua kusali ni asubuhi, sikuwa na namna. Tukajiandaa na akasema sasa, kwa sababu bwana sisi nikaenda kanisani hivi, kwa nikachukua baadhi ya nguo zangu ambazo zinafaa kusali nikamwachia, na ile Biblia pale nikamkabidhi. Nashukuru Mungu tulienda tukasali. Ule kanisa tulikuwa tunasali ni ule mtaa na makanisa mawili. Kwa hiyo huduma za wachungaji nikaribia sabato moja ikimisi, sabato inayofuata. Sabato ya kwanza tukasali, sabato ya pili mchungaji akawa pale kwa ajili ya huduma. Mungu alimtumia yule mchungaji kwa namna ya pekee sana katika hotuba ya siku hiyo, mchana wa siku hiyo, na alitoa wito wa kwenda kubatizwa. Aliinuka peke yake kanisa zima bila msukumo mtu yoyote, akaenda akajitoa. Na ubatizo ulikuwa unafanyika hiyo siku, na siku ambayo ubatizo unafanyika, yule bosi wetu yeye alikuwa anaishi eneo tofauti. Sisi tuko Pugu, yeye anaishi huku chini kabisa, kwa kupanda basi kabisa. Alikuwa ametualika chakula cha mchana, kama mtoka kanisani mje mle chakula cha mchana. Sasa nikamwambia ndugu yangu, tuna ofa huko. Akaniambia kama unaenda nenda wewe, nenda kubatizwa. Tukarudi nyumbani kwa sababu sio mbali, tukachukua begi, tukachukua nguo za kubatizwa. Pale hakuna kisima, tukapanda gari tukaenda kubatizwa kule Chanika. Kwa hiyo tunapoongea hivi ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Pugu Mpakani. Hapa anapafahamu. Hizo heleni tunazoziona tumefanya naye kazi, atakuja kuwasalimia. Lakini tunavyoongea ni shemasi wa kanisa kwenye uchaguzi ujao, ni karani wa shule Sabato, na jana amenipigia simu akaniambia, ndugu yangu, leo nilikuwa mhudumu wa ufunguzi wa Sabato. Kwa hiyo ninamshukuru Bwana kwamba tusikate tamaa, tunakuwa tunawahudumia watu pasipo kujua. Ndugu zangu akina Haruni Ibra wanamfahamu vizuri na mitazamo yake ilivyokuwa. Sio rahisi. Na wala mimi sikutumia nguvu. Tulikuwa tukielekezana, muda wa Mungu ulipofika ametenda. Ninamshukuru Mungu kwa hilo katika mwaka huu.
Tunasemaje kanisa? Tunasemaje?
Mnasemaje? Ni Muislamu kuwa msabato na sasa ni shemasi. Jamani, Bwana apewe sifa. Sasa juzi shemeji yangu alikuwa amekuja kwangu, nikamwambia bwana, vipi sasa?
Jambo la kushuhudia au la kumshukuru Mungu. Oh. Tunaomba tuletee mic huko. Shika tu vitu vyako, atakushikia mic. Tembea basi kama kijana pale.
Katika mazungumzo yetu tukazungumza na nilivyojua historia nzima, hasa nikawa namsihi mama ajiunge na kanisa, kwamba utakapojiunga na kanisa hata hizo changamoto zingine unaweza ukaepukana nazo, maana utakuwa unakutana na watu wa tamaduni tofauti tofauti na watakuwa mkijifunza neno la Mungu. Basi mama ikabidi tu akubali, kwa kuwa mimi ni mwanaye, akakubali, lakini kwa muda huo hakuenda kanisani. Nimekuwa nikiongea naye kwenye simu. Ilivyofika mwezi wa 7 mwaka huu, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nikasafiri nikaenda hadi nyumbani kwa mama. Nikafika hiyo jioni. Ilivyofika hiyo jioni, nikaanza mama kumweleza kuhusiana na Mungu na kuhusiana na mambo makuu anayoyatenda Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Nilipofika muda wa kulala, mama akaniita akaniambia kwamba niombee sasa nikalale.
Amina.
Nikamuombea pale, akaenda akalala. Ilipofika asubuhi kama kawaida, nikaamka, nikamsalimia mama, nikamwambia mama, twende kanisani. Akasema wewe nenda tu, lakini ukifika kanisani ukamwambie kiongozi wa kanisa anijie.
Amina.
Kweli nikafanya kama alivyoniambia, nikaenda mpaka kanisani, na bahati nzuri mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika kanisani.
Amina.
Nikafika nikakaa, baadaye mkuu wa kundi akafika, maana ni kundi sio kanisa. Nikafika pale nikamweleza, akaweka vitabu vyake, akaenda moja kwa moja nyumbani kwa mama yangu. Alipofika akamkuta mama amekaa, akamwambia nisubiri sasa nijiandae. Akajiandaa, na ulipofika muda wa shule ya Sabato nikamuona mkuu wa kundi amekuja na mama yangu.
Amina.
Kwa kweli nilifurahi sana, Na nilijisikia amani. Basi tukasali na mama, akafundishwa, akakutana na viongozi wa kanisa wakamfundisha. Nakumbuka ilikuwa ni Jumapili hiyo hiyo, mimi nikaondoka nikaenda sehemu nayoishi. Nilipofika tena nikawa nampigia simu namsihi. Ilipofika Sabato Ijumaa nikampigia simu nikamwambia, umejiandaje na Sabato ya kesho? Akasema nitaenda. Basi amekuwa akihudhuria hivyo hivyo, amekuwa akihudhuria hivyo hivyo. Siku moja mama akanipigia simu akaniambia kwamba nimeamua kujitoa kumtumikia Mungu na nimeamua kuwa mfuasi wa Mungu. Na baada ya hapo ulipofika ubatizo, mama yangu akabatizwa na wadogo zangu wawili. Kwa hiyo ile siku mama anabatizwa akanipigia simu akaniambia kwamba yani mtaani kwetu tumebatizwa wengi kweli. Yani tumebatizwa wengi kweli isipokuwa tu kwa mama mkubwa wako. Akawa ananiambia kwamba yani nimefurahi kweli na wananzengo wamefurahi kweli kwamba nimebatizwa. Maana yeye mama alikuwa ni mkuu wa kikundi fulani hivi. Alikuwa ni mkuu wa kikundi. Sasa mama alipobatizwa na wengine wakajitoa wakabatizwa. Kwa hiyo nilivyorudi kwenye hilo kanisa wakawa wananipongeza sana wale viongozi kwamba hakika Mungu amekutumia. Endelea kufanya uinjilisti kwa njia hiyo. Kwa kweli kanisa la Nyamanoro, viongozi na washiriki kwa ujumla, nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwatumia vivyo hivyo kwa uinjilisti ambao mnafanya. Na kingine labda tu nimsimamishe mama yangu hapa, maana yeye amekuwa akinifundisha na akanikabidhi mwalimu ambaye amekuwa akinifundisha siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mama.
Basi Bwana Yesu apewe sifa. Nipende kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya kijana Emmanuel. Kweli alikuja siku ya Sabato ambayo kweli tuliandaa ile Sabato, si ndio? Na baadaye akawa anahudhuria, tukakutana njiani, tukaendelea kufundishana, lakini nikamwelekeza kwa Charles Almasi. Mpaka sasa hivi ni mtoto wa Almasi. Na hata akienda akirudi anakaa kwa Almasi. Ndiye mwalimu wake wa imani. Mungu atukuzwe.
Mpe wa nyuma yako. Mnakumbuka lile fungu linalosema ni mizuri jinsi gani miguu? Halo? Ni mizuri jinsi gani miguu
Bwana Yesu asifiwe.
yeye aletaye habari? Amina. Karibu Neema.
Kwa jina naitwa Neema Surusi Mayala, kwetu ni Bunda Balilikona. Nilibatizwa kanisa la Baptisti Balilikona, nikawa naenda kanisani. Wakisema msimame tuombe, nikisimama nashtukia kama mtu ananisukuma nyuma kama kudondoka. Muda huo nikawa naenda kanisani, naendelea kwenda kanisani hivyo hivyo. Mwili wangu ulikuwa unaugulia sana, lakini nashukuru Mungu. Nikaja muda mwingine, nimekaa miaka kama 4 siendi kanisani. Dada akaniita Pendo Mtani, nikaja Mwanza. Siku ya Jumamosi nikaja kanisani hapa. Wakasema tusimame tuombe, napo hiyo dalili nikaisikia. Siku moja nikasikia nywele zinataka kama kung'oka na kichwa kinawaka moto. Nikaenda kumwambia mama ende, mama nasikia kama kichwa kinawaka moto. Akasema kinauma. Nikaambia hapana, mwili tu ndio unauma. Akasema jioni uje kwenye maombi. Nikaja siku ya Ijumaa, wakaniombea, kuanzia leo sisikie hiyo dalili. Namshukuru sana Mungu. Siku ile amesema wapi wanataka kubatizwa, nikajitoa, nishabatizwa kanisa la Sabato. Nilikuwa kanisa la Sabato siamini, akiniambia nenda kanisa la Sabato na katamka baba alikuwa anasali kanisa la Sabato. Nilikuwa sipendi kwenda kanisa la Sabato, nilikuwa napenda kwenda kanisa la Lokole. Nimeamini Sabato ndio kanisa la kweli. Na ushuhuda wa pili, baba yangu alikuwa anakunywa sana pombe sana.
Lakini nashukuru kuanzia mwaka jana hanywi tena pombe.
Unaweza ukawa na shukrani.
Haleluya kanisa. Mimi namshukuru Mungu katika mwaka ambao umepita huu. Nilikuwa na ndugu yangu ambaye nilikuwaga napenda, nimesumbuka sana kwa njia ya kufundisha habari za Mungu. Ni dada yangu. Jina lake anaitwa Evodia. Huyu dada yangu alikuwa ana imani, alikuwa anaamini imani hii ya Jumapili. Kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi wakati mimi nilipokea imani, kuna ndugu zangu niliwafundisha habari za Mungu, wengi wakakubali, ila mmoja akawa ni mpinzani mkubwa kwangu. Miaka zimeenda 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 zimeenda, akiwa ana imani hiyo hiyo. Tukawa tunaishi hatuelewani. Nikija hata nyumbani kwake nikimfundisha na kumwelekeza jinsi ilivyo, lakini yeye ni mbishi. Lakini cha maajabu, mwaka huu alikuwa ameenda nyumbani tunakoishi. Baadaye kwa bahati nzuri wakarudi nyumbani wanakoishi na mume wake. Kwa bahati nzuri mwaka huu amekubali na kuamini, na sasa ameshabatizwa, na sasa ni mtu wa kwetu.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Amen. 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 Asante. Sasa muda huu tunataka kwenda kushiriki mwili na damu ya Kristo ambavyo tume